Yo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaweza kujuzana taarifa ambazo zinaendelea pale kwa wananchi. Hii timu ya wananchi sasa ni tishio kwa upande wa timu za hapa Tanzania. Na kwa nini nasema hivyo? Kuna taarifa ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi ambazo zinawahusu wachezaji ambao wamesajiliwa na wachezaji ambao hatujawahi kuwaona kwenye hizi mechi ambazo zimechezwa na Young Africans. Taarifa zao zote nazo hapa na nitazifikisha kwako shabiki na mtazamaji na mfuatiliaji. Nikukumbushe tu kwamba make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification. Mechi ya juzi ni wote tulishuhudia hiyo mechi ambayo ilichezwa pale uwanjani KMC. Huyu jamaa alishabikia, lakini katika Instagram yake na upande wa peji zake za mitandao aliandika ujumbe wa kwamba yeye anapitia wakati mzuri sana akiwa na Young Africans, lakini alipokuwa na Simba Sport Club alikuwa anapitia manyanyaso makubwa sana, lakini kwa sasa anapitia wakati mzuri. Akasema sio kwa ubaya, anasema tu yaliyomo moyoni kwa furaha yake na upendo, kwa sababu sasa hivi anapitia vitu vizuri na anaenjoy sana. Unajua kila mtu huwaga anatamka kitu ambacho kinamfanya afurahi na enjoy. Saa Mohamed Hussein amezungumza wazi kwamba yeye ni mtu mwenye furaha sana kwa sasa na anafurahia kuitumikia Yanga. Japokuwa yeye alikuwa anaitumikia Simba Sport Club, lakini yeye ushabiki wake katika mapenzi yake ya moyo alikuwa anaipenda sana Young Africans. Sasa hizi ni taarifa ambazo zimeibua kauli mbalimbali kwa upande wa Simba Sport Club pamoja na semaji ni kwamba kuna wachezaji wengine wana ubinafsi lakini mioyo yao kumbe ina ushabiki wa timu fulani. Hii ipo kwa washabiki, hata kwa watu wengine ambao ni viongozi au ni nani. Unaweza ukawa unaitumikia Simba sio kwa mapenzi, kwa sababu tu wewe unahitaji ufanye kazi, lakini ukawa unashabikia Yanga. Sasa hiyo so issue sana, lakini make sure kwamba umesubscribe na kutani on notification ili uendelee kujuzana taarifa ambazo zinajiri, taarifa ambazo zinaendelea pale Young Africans. Taarifa nyingine ambayo mpaka sasa hivi ipo kumuhusu Stephane Aziz Ki. Hivi karibuni Stephane Aziz Ki alisafiri, alienda kule Burkina Faso kule kwao. Kwa sasa hivi karibuni anarudi, anakuja kujiunga na kikosi cha Young Africans na ameahidi kufanya vizuri na ataendeleza uwezo wake katika kikosi cha wananchi. Ni taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea pale. Hii ni mechi ambao wanajiandaa kwenda kucheza na Pamba Jiji. Mechi ya watu wa Mwanza huko Pamba Jiji. Sasa ni mechi ambayo itakuwa ni mechi kali sana, kwa sababu tukiangalia mpinzani wetu, mpinzani wao Simba Sport Club kidogo atoe sare na hii timu ya Uza Pamba Mwanza hiyo, timu ya Mwanza. Kwa hiyo sasa kidogo tu aliponea chupuchupu ndo akafunga lile bao la pili. Mechi ambayo ilikuwa ngumu kweli kweli, mechi ambayo ilikuwa na mvutano. Sasa hii ni wananchi, sasa itakuwaje? Majibu nayo wewe kama mshabiki na mtazamaji na mfuatiliaji wa Jado Trend, lakini sisi tutahakikisha kwamba kila update ambayo inajiri na kila kitu ambacho kinaendelea kinakufikia wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji. Make sure kwamba umesubscribe kwenye channel yetu, utaendelea kupata vitu vizuri, vitu vitamu kutoka Jado Trend. Tuone tena wakati mwingine. Bye bye.